Na umesikia huyu mzee akisema ati huyu Oburu ati democracy is too much.
Ah. Hata mimi nashindwa, hii baba ndiye alikuwa anasimamia vitu kama hizo kweli.
Baba alikuwa anasimamia hii nonsense.
Maanake hii ni ODM.
Hii ni ODM yenye baba amebuild.
Unajua wakisema wanafinya hii, hata hii media yetu hatutakuwa.
Watafinya. So sisi tunaambia William Samoei Ruto, tunamwambia, mimi namwambianga kila siku, demokrasi yetu ya Kenya tumeitoa mbali.
Itakuwa tuweze ongea tunavyoongea huru hivi sasa.
Na hawezi gandamiza.
Ya kweli kweli.
Umeona saa hii mambo ya SHA haifanyi kazi. SHA haifanyi kazi.
Aha.
SHA inafanya kazi wakati unalipa pesa. Ukitaka kutoa mgonjwa hospitali, system ina hang. Badala ya wabunge na maseneta wachukue hiyo motion wapeleke kwa bunge wa discuss ni mbinu gani watatumia mambo ya SHA ifanye kazi.
Okay.
Wanapeleka bunge motion ati 2027 IEBC hawataruhusu ipeperushe matokeo kwa on air moja kwa moja.
Moja kwa moja yani, yeah.
Naona vitu kama hizo.
Hii SHA haiwezi kuhang wakati unatuma pesa pale.
Hii SHA haiwezi hang wakati unatuma pesa, wakati unaweka pesa system iko sawa.
System iko sawa. Ina absorb na inakutumia message.
Ina absorb kila kitu, inasoma majina, umeweka watoto wangapi, ni NURU OKANGA, umetuma pesa fulani, taka kutoa mtu kwa hospitali.
Na inapata kweli NURU OKANGA kuna watoto watano.
Haifanyi.
Hapo sasa ukienda
Haifanyi, my brother.
tulikuwa na Kiberenge hapa alikuwa anasema inakuwa kama ile, inakuwa kama pata potea, ni kama betting company.
My friend, mimi ninashukuru sana ama na support hii mambo ya NHIF ilikuwa mzuri.
Okay.
NHIF ilikuwa mzuri kwa sababu hata ungeenda pale na uko na pesa yako kwa mfuko, wangekuuliza ati umeregister NHIF ama bado. Ungetibiwa na pesa yako kwa mfuko na uto. Unajua, do you know SHA unaweza kufa kwa laini wakiregister. Mtu wako anakufa pale.
Oh, SHA lazima uregister kwanza.
Lazima ukienda kwa serikali, kwa hospitali ya serikali, wakiingia kwa system wapate hauko kwa SHA, unapatiwa kando uregister.
Sheria ni hauko SHA. Kando kwanza uingie SHA.
Kwani ni ya majini?
Hii ni devil. Hii ndio ile 666 walikuwa wanasema hii.
Unaona, hii ni 66. Lazima uregister ndio wakuhudumie.
Ni kama wanaweka chapa sasa kwenye kichwa.
Wanakuweka chapa lazima.
Ai, kwani ilikuwa by force?
Ni by force.
Mimi unajua sijaweza kushuhudia.
Haifanyi kazi but wanakushurutisha. Ukienda kwa serikali, si hospitali ya serikali ya government, kama uko kwa SHA huwezi tibiwa.
Okay. Yes. So hata ukiwa na pesa yako tu mwenyewe, uweze mwambia wewe, hebu pesa yangu ndio hii, nimeweza kulipa consultation, nipatie ni huduma kwanza niweze kuwa hai ndio niweze pata nguvu ya
Huwezi, unalipa SHA, huwezi. Huwezi. Mimi niko na rafiki yangu, pale nyumbani Kakamega Matungu hapo. Mama yake amekufa kama wana register SHA. Na after mama yake kukufa ameshalipa 12,000 mwaka mzima. Wakati mama yake amekufa, wanaanza kumwambia hiyo SHA haiwezi fanya kwa saa hii, network imekataa.
Kwa hivyo hata iwe aje bado
Yaani kulipa ile pesa ya huyo mama amekuwa hapo kwa kitanda, hiyo SHA ilipe huyo mama aende mochari. Wanasema haifanyi kazi. Ilibidi anipigie simu nimtumie 6,000 ndio mama atoke hapo kwa kitanda aende mochari.
Yeah.
SHA imehang. Tuko mahali pabaya na nje haiko safe. Na mimi naambia Wakenya, sio ya kwamba ati naongea najipiga kifua. Naambia Wakenya kama Ruto atarudi tamu ya pili, kama hii ni tamu ya kwanza na vitu zimekuwa vice versa. Mafuta wakati wa Uhuru ilifika hapo 200, diesel ishinde petroli. Ushaisikia hiyo? Diesel ni 240, 42.
Makosa sana. Makosa sana.
Imerudishwa tu na ikatolewa mbao ikarudi 220. Petroli bado imebaki pale 214 shillings. Uhuru Kenyatta mafuta ilipanda tu ikafika 159. Na Ruto mmoja ndiye alitembea akisema Mount Kenya, Raila Odinga, mzee wa kitandawili, badala wapange venye mafuta itapungua, wanasema venye watagawana uongozi. Alikuwa anasema hivyo akiwa nje.
Kwa hivyo alikuwa anaongea tu manake.
Unaona, ndio nimekuambia zile vitu alikuwa anaongea ndio anafanya, na zile anafanya ndio aliongea. Alitukana sana Uhuru Kenyatta, sema anakataa kushughulikia mafuta, maisha ya Wakenya venye watakaa, venye unga itashuka chini. Leo hii mimi nakwambia hata kama unga ni 100 mfuko, kuna mtu atalala njaa. Jumali pa kutoa hiyo 100 ni shida.
Hata hiyo 100 ni noma sasa.
Akaongea hivyo, mafuta ilikuwa 159.
Haikufika hapo 200 wakati wake. Na Uhuru akamwambia mafuta imefika hapo kwa sababu ya vita ya Ukraine. Akasema mafuta ya Kenya na Ukraine Uhusiano ni gani na mafuta ya Kenya na inaoshwa hapa?
Uhusiano ni gani?
How comes Uganda, Tanzania mafuta ni cheap na Kenya peke yake ndio mafuta imepanda?
Iko chini. Yeah, kwani wale hawajasikia Ukraine vita?
Mdomo yake. Wale wa Uganda hawajasikia Ukraine kuna vita. Tanzania hawajajua Ukraine kuna vita. Unaona venye aligonganisha. Sasa saa hii
Saa hii sasa Iran ama namna gani?
214. Ameambiwa akasema the same same statement yenye Uhuru alisema alirudia.
Na sasa wanasema sasa tusicompare economy ya Uganda na
Akasema tusicompare economy ya Uganda na Tanzania na Ethiopia na Malawi.
Siasa mbaya, maisha mbaya bana.
Siasa mbaya, maisha mbaya. Moi alisema siasa duni, maisha duni. Na akasema mtanikumbuka.
Ah, kweli sana.
Saa hii tuna regret.